Ulimwengu wa Instagram una vitu vingi sana. Sometimes watu wanafika mbali wanasema kwamba Instagram bila vijembe haiendi wala hainogi. Hapa ni IG Life nyingine tena, niko na Chris Favors, mimi naitwa Esco D. Cha msingi niko na sisi mwanzo mpaka mwisho. Lakini Chris, hebu tufahamishe kwanza tumependeza kupitia nani mzee?
You already know tumevalishwa na Debe Mitumba Classic. Nenda pale Debe Mitumba Classic wako Victoria Kairuki, kapata kila kitu ambacho unaona wewe kitakustahili kwenye swala zima la mavazi. So you already know kwa issue nzima ya mavazi, timu nzima ya IGC tunavalishwa na Debe Mitumba Classic.
Yep. E bwana, fika pale kama alivyosema Chris, lakini ndugu yangu na swali moja kwako. Isha kufika wakati ukasema kwamba aisemi na huyo mtu, unajua siwezi kuachana naye hata mseme nini, unajua auangalii historia yake, auangalie alipita wapi, unasikiliza maneno ya wananchi. Isha kufika wakati huo kwa upande wako?
Yaani mtu mpenzi,
Yaani uko na mpenzi lakini usikilizi maneno ya watu, watu wanaongea sana, bwana Chris, mbona kama unayumba hakufai huyo, alafu kama vile unaziba masikio yani.
wakati tunaanza mapenzi ni watu wawili, unajua zile watu wawili tunakubaliana, tunaanzisha mahusiano, si ndio? So end of the day mahusiano yote yanavyoanza, wa kuanzisha ni watu wawili na kuyamaliza ni watu wawili. So issue ya kusikiza mtu nje, which means sasa mnataka kushirikisha watu wakati mnatafutana, mlitafutana wawili. Au kama siweze kumshirikisha mtu kwa kitu ambacho nilikianzisha mimi na mtu ambaye niliona ananifaa.
Yeah. Bwana, tumesema hivi kwa sababu kupitia ukurasa wa Instagram wa mtangazaji Casto Dickson aliposti picha ya mpenzi wake Tunda, anaitwa Ana yule. Yeah, ana Tunda, na kuna baadhi ya maneno ambayo aliandika. So muda huu Chris atakusomea ili tuende sawa tuweze kuona jamaa ameandika kitu gani. Chris, hebu tuambie.
Alright, bwana Casto Dickson alipandisha posti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kitu alichokiposti aliweka picha ya Tunda na akaandika kwamba mnaniita bwege, limbukeni, mshamba. Sijawahi kuwa na mwanamke mkali, niiteni tu majina yote. Hii ndo parking yangu ya milele. Hii ndio parking yangu ya milele.
Bwege, shamba, wanamuita watu.
Bwege, yeah. Yep. Yeah.
Unahisi ni kwa sababu gani? Unajua watu wanamtaki sana Casto baada ya kuwa na Tunda, yani imekuwa anapigwa mishale sana na yeye pia akaamua kutoa povu kuwaambia watu. Mimi naona iko sahihi kwa upande wangu, mimi nilichoona.
Kwamba alichokiongea Casto ni sahihi.
Iko sahihi ndio. Kwa upande wangu mimi, maana tumesema mapenzi ni watu wawili, kipindi wanakutana hatukuwepo sisi.
Of course, lakini mbali na anakuwa sahihi, watu wametafsiri hichi kitu kwamba yawezekana hili ni dongo kwa watu. Maana yake amesema hajawahi kuwa na mrembo mkali kama Tunda. Ushaelewa? Kwa hiyo inawezekana ni dongo kwa Gigy Money au Muna. Ushaelewa? Kwa sababu hawa ni miongoni ndo watu ambao tunawafahamu ambao wamekuwa na mahusiano na Casto. Ingawa Gigy Money alishawahi kusema kwamba Casto kipindi yuko kwenye mahusiano na Casto Dickson, Casto alikuwa anamzuia kwamba asitangaze mahusiano yao. Ushaelewa? Yafanyike kwa siri. Lakini kuna interview alishawahi kuongea Gigy kicho kitu kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Casto Dickson. And by the way, mahusiano yao hayakwenda mbali sana kama alivyo Kiki ya mahusiano ya Kiki na I mean ya Casto na Muna. Ushaelewa? So inawezekana ile kilicho alichokiandika ni dongo kwamba Gigy Money wala Muna sio mkali kama Tunda.
Lakini hiyo inatokea Chris, mtu labda ameamua tu kusema kwamba bwana, mimi nilikuwa na mademu wengi lakini huyu ndio mkali kuliko wote. Inatokea, huwezi kuwa wakafanana wote kwa wakati mmoja huo huo. Unaweza kuwa demu huyu mkali, huyu wa kawaida, huyu akawa labda mzuri zaidi kuliko wote. Kwa hiyo labda ametoa yake ya moyoni, au tuseme labda au maex wake wanamdiss kupitia ma DM huku nini.
Hapana, ndio soma ex kwa sababu watu walikuwa wakiuponda uhusiano wa Casto pamoja na Tunda. Utakumbuka kwamba kuna vitu vingi vimekuwa vimetokea hapo katikati, watu wamekuwa wakimuita kama jamaa it's like anapelekesha sana Tunda. Mbona anaposti, I mean kwamba Casto anamposti sana Tunda kuliko vile Tunda ambavyo anamposti Casto Dickson. Ushaelewa? Utalinganisha hicho kitu kwa Otile na Vera Sidika, kimetokea hivyo hivyo. Otile alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha za Vera.
Zavera, yeah?
Lakini Vera unakuta ashughuliki na hizo picha. Sasa watu wanamsema kwamba it's like mshikaji kama kampenda sana Tunda kuliko Tunda anavyompenda. Hao maoni ya watu kwamba Casto kampenda sana, ni kafollow sana kwa Tunda kuliko Tunda alivyofollow kwa Casto.
Yeah.
Ushaelewa? Yeah. So yeye anajaribu na I think ni majibu ambayo anawapa sasa watu ambao watu wanakuwa wakimzungumzia vibaya na kuponda uhusiano wake. That's all man.
Lakini Chris, unajua Instagram kuna vitu vingi sana na kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Mtu kwani kutokurespond kwenye post ambazo anapost mpenzi wako mara kwa mara ndio mpendi?
Kwamba kufanyaje kuto kumposti?
Labda umpost mpenzi wako labda mtandaoni, lakini
Sasa unajua kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake mzee. Kwamba hao ni wadau. Yaani sio kwamba ni yeye, yani haya maoni yanatolewa na mashabiki, fans wa Casto na wengine ni haters wake, na fans wa Tunda na haters wa Tunda ndo wanaongea hayo maneno.
kwamba jamaa.
Ushaelewa? Kwamba it's like jamaa ndo wanaoshow sana mapenzi kwa Tunda.
Mara zile sijui kulala kwenye hoteli, anapelekeshwa, anamlipia hoteli sijui na nini. So ni maoni ya watu. Huwezi ukabishana na maoni ya watu. So sisi kama IG kazi yetu tunazungumza maoni ya watu, lakini atoe tu maoni kutoka mbinguni, sijui kutoka wapi, kutoka kwenye posti ambazo hizo hizo zinawekwa na hao watu ambao wanafahamika huko Instagram.
Yeah. Ni kupitia. Yeah. Maoni ya watu. E bwana, mdau wa SNS, nadhani Chris amesema kwamba watu ndio ambao wanatoa maoni yao kupitia kurasa za Instagram kumdis labda Casto kupona mahusiano yake yeye na Tunda. Wewe una maoni gani katika hili? Unahisi labda uhusiano wao ni vipi? Jamaa kweli anapelekeshwa sana au wako 50 kwa 50 kwenye mahusiano yao? Kwani ndugu yangu, wewe kwa upande wako ukimwangalia Tunda na Casto unauzungumziaje uhusiano wao? Wewe unauzungumziaje?
Uhusiano na Casto. Of course ni watu ambao naona wameendana, siseme kwa muonekano kwa sababu naona mpaka Casto anatumia muda mwingi sana ku show love ama kutuonesha, kutuaminisha kama kuna mapenzi mazito. This means kwamba amepata anachokihitaji kwa Tunda. Usielewa?
Amemchora tattoo.
Yeah, mpaka kachora tattoo yake, usielewa? So hii inamaanisha kwamba walipofikia ni pakubwa. Yaani yaliyopo ndani si hatuyajui. Ukiniambia nazungumzaje uhusiano wao, naona ni uhusiano ambao una dalili nzuri, una dalili nzuri kwa sababu kama Casto alikuwa zamani ashare mambo yake ya mahusiano.
Ni moja kati ya
Hajawahi kushare mambo yake na Muna, hajawahi kushare mambo yake na Gigy Money, hajawahi kushare, alikuwa anayaficha na mpaka alikuwa anamzuia Gigi asiseme kwamba yuko naye kwenye mahusiano.
okay.
So mpaka imefika stage ya Tunda kumuonesha, kumchora tattoo, hii inamaanisha kwamba yupo kweli, akashaona Tunda kweli anamfaa, yuko real na ana mapenzi ya kweli. So sijajua, tusubiri tuone nini kitatokea baada ya hapo.
Chris anasema kwamba Casto alikuwa anaficha mahusiano yake ya zamani na kina Gigy Money, lakini pia hata na Muna pia hatukufahamu zaidi kivile kama na Tunda. Pengine labda haikuwa machaguo yake sahihi, kwa sababu sasa unajua baadhi ya wanaume mtu labda anaweza kawa na msichana wakawa na mpenzi wake, kawa kama vile ni kuwa naye ile siku ziende, lakini si wa moyoni. Pengine labda Tunda ndio jamaa kafika pale ameridhika. Mimi nahisi kwa upande wangu mimi, maana unaposema Chris kwamba hata Gigy Money walificha mahusiano yao, lakini na Tunda anaweka wazi, pengine ndo Kigoma mwisho wa reli, ndo kashafika, unajua, na karidhika.
Na yeye kwenye posti anasema pale ndo parking yangu ya milele. Usielewa? Parking yangu ya nini? Ya milele, parking yangu ya milele. Kwamba kashali park pale mzee.
Kwa
Kama ndo Kigoma ndo mwisho wa reli ndo pale mzee baba.
subirie ndoa.
Yeah, na so alisema kwamba soon wanategemea hicho kitu kutokea. So yeah, anything can happen man. Nakumbuka kuna siku moja ni nani aliposti, amini baada ya DJ Diomi kuoa. Casto aliposti kumpongeza DJ Diomi, lakini katika kumpongeza akaongea kwamba na mimi soon mwanangu nitakuunga mkono, nitaungana na wewe, nitaachana na mambo ya bachelor na nini. So hii inamaanisha kwamba inawezekana kuna ndoa inakuja soon ya Casto Dickson pamoja na Tunda. Lakini issue kubwa ambayo leo tulikuwa tunaiongea hapa kwenye IG ni kwamba watu wanatafsiri post ya Casto Dickson. Hata si wenyewe tumeona hivyo kwamba inawezekana ni mbali na anawaambia sasa mashabiki ambao wanaidis couple yake kwamba hajawahi kuona demu mkali kama Tunda.
Tunda,
Kwa hiyo ina maana Gigi,
Muna na tusiwajua.
Muna na hao tusiwajua wengine ambao wamepita nao hawajai kwa Tunda. Wewe una mtazamo wako, angusha comment yako, lakini by the way usahau kwamba tumetangaza kutoa vocha msimu huu. Jinsi ama jinsi gani unaweza kupata hizi vocha, utaratibu tushasema kwamba nenda kwenye page yetu ya Simulizi na Sauti au tembelea page zetu za Instagram za kwangu mimi Chris_Favors pamoja na Esco Leonard. Katika clip za ambazo tunaposti za IG, tuambie ni mtandao gani basi unafikiri una speed ya kasi zaidi ambao kama sisi tutatoa vocha utakusaidia wewe mtazamaji wa IG Life na SNS kuangalia show zote za IG kwa uhuru.
Kupitia hilo bando.
Sio mtandao ambao utakuwa unaangalia una stack, sio unafanyaje. Mtandao ambao unaamini wewe una speed kubwa sana.
Yep.
So sisi tutaangalia maoni yenu and then tutakuwa tunatoa vocha za mitandao ambao mmeupendekeza.
Ndugu yangu ameongea vizuri sana kwamba kama unahisi kuna mtandao unahisi ni bora kwako, alafu una kasi ya ajabu, una bando la kutosha, tupia maoni yako. Kama ni A tuambie basi mtandao A, au sio? Kama ni B, kama ni C. Alafu mimi hapa na ndugu yangu Chris tutakaa tuangalie bwana, huu umeshinda, hebu tupe nafasi. Alafu kila show zawadi za vocha zitakuwepo hapo ili muenjoy show, maana unajua IG bila bando mzee haiendi, unajua haiendi.
Yeah. Yeah, kweli mzee baba.
Kwa hiyo
Na hivyo ndio itakavyokuwa. So guys, acheni comments zenu hapo, gonga likes, lakini vile vile wasahau kwenda kwa Debi pale ukawake kama mimi na Esco tulivyo shine na nini, au sio?
yep.
Nenda pale katafuta kitu ambacho kinakufaa.
Au unasahau kama kuna cadet zimeingia plane, yani zipo ready, zipo black.
Mzigo mzito.
Amechukua Chris nadhani by the way jana umechukua cadet moja kali mzee, hongera kwanza.
Yeah, fresh yani kwa sababu unajua kila kitu kinawezekana. Nenda pale, hamtashindana bei. Kila kitu kinazungumzika, mtaona mnafanyaje.
Yep.
Duka lipo Victoria, barabara ya Kairuki. So sogea pale kapate kila kitu ambacho unaona kinastahili. Mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mnaitwa Esco, lakini usisahau kusubscribe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki na sisi kwa wakati mwingine. Hapa ni IG Life. Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.